Niseme asante sana wanakwaya, viongozi wa kanisa la ACK, viongozi wetu wakuu wa chama kikuu cha ODM kutoka kule Nairobi. Pia nimtambue mama yetu, dada yetu Bi Gladys Wanga ambaye ni chairperson wa chama kikuu cha ODM, na gavana wetu Abdulswamad na wabunge wote walioko hapa. Ndugu zangu wa Kilifi, hamjambo? Hamjambo tena. Haleluya! Mbona mumechoka hivyo? Na safari ndiyo imeanza. Kwa majina mimi naitwa Fatuma Masito na mimi ni women rep wa kule Kwale County. Mimi nitakuwa mfupi sana. Nitakuwa mfupi sana. Sisi kama Waislamu tunaamini mtu akifariki kuna mambo matatu ambayo yatabaki, ambayo yatakuwa yanamtetea yeye. Mali zake hazitamsaidia, watoto wake hawatamsaidia, hata angekuwa na watoto wangapi, wala hata angekuwa na wake wangapi hawatamsaidia. Lakini mtu kama ameacha kijana mwema katika dunia hii, kijana mwema ni yupi? Kijana mwema ni yule ambaye atakuwa anamwombea mzazi wake kila siku, na pia ilmu ya kuendelea. Akaacha elimu, kama yeye alikuwa ni pasta, akawa ameacha neno katika kanisa, na kama yeye ni Muislamu, basi ameweza kuelimisha vijana ambao wataendeleza neno la Mungu. Ndugu zangu wa Kilifi, baba ametutangulia mbele za haki, lakini ametuacha sisi jeshi lake. Na ametuachia nini? Ametuachia chama hichi cha chungwa, chama hichi cha ODM. Ni sisi ndugu zangu, kabla ya kusema Kenya, lakini sisi wa pwani kwanza tukishikilie chama hiki kama tulivyokishikilia juzi na jana. Baba aliamini pwani ni ngome yake, na mimi naomba pwani iwe ngome yake chini ya uongozi wa Bi Gladys Wanga na uongozi wa Abdulswamad Sharif Nassir. Na tusimsahau kijana wetu Joho, hata kama ameenda kuingia katika serikali kama waziri, lakini yeye amekuwa kiungo kikuu katika serikali hii na katika chama hichi cha chungwa. Ndugu zangu wa pwani, hili taifa litajengwa na heshima ya viongozi na wananchi wake. Hili taifa, nisingependa mimi kama mama taifa lirudi kwa mvurugano. Hii Kenya ni kubwa kushinda Fatuma Masito na viongozi wa ODM. Tujue kuhubiri amani kama vile pasta alivyozungumza, na tuache kuhubiri chuki. Ndugu zangu, nimesema nitakuwa mfupi. Sisi Wadigo, mimi ni msichana wa Kidigo. Kule kwetu Digo tunasema mwana mwanangwa mwana anaenye. Huko Kilifi huko msemo kama huo. Mtoto ni mtoto wa wenyewe na lazima mtoto awe na wenyewe. Sisi tuna Mheshimiwa Joho, ni mtoto wetu, lazima tumvimbe hapa pwani. Sisi tuna Abdulswamad Sharif Nassir, huyo ni kiongozi wetu wa chama, na ni sisi wa pwani tumjenge. Sisi kama wamama wa Kenya tuna Bi Gladys Wanga kama chairperson wa chama, lazima tumjenge Bi Gladys Wanga kama wanawake wa taifa hili. Kwa hayo mengi na machache nasema asanteni na Mwenyezi Mungu atubariki. Na niwaombe Magarini ndugu zangu, kwa heshima ya baba mahali alipolala, tusaidieni tuweze kudeliver kile kiti cha Magarini. Asanteni sana na Mungu atubariki.
Asante dada, asante dada. Na kwa haraka nataka tuwe wafupi, muda umeenda. Nataka nichukue nafasi hii nimalike dadangu Mama Mombasa County, Mama Zamzam.
Asante sana kwa heshima ya Deputy Party Leader wetu Abdulswamad Sharif Nassir, kwa heshima ya chair wetu Mama Gladys Wanga.